More than 12 brands of counterfeit liquor were nabbed at Nairobi's Tassia Estate last evening. The operation, led by head of Interpol in Kenya, Vitalis Okumu, was carried out at a rental premises used as a manufacturing point for the liquor. The fake beer had labels of well-known brands.
Waje na ujui.
Hiyo nimeona pale chini. Ndio nakunywa hiyo.
Wakiweka sukari ndio inaisaidia.
Hata hapa kampuni anakunywa dosi. Ndio.
Unaona?
Vile inatakikana bwana.
Hii ni sawa kabisa.
Unajua kumwaga hapo chini inatakikana ikuwe namna hii.
Chomeke hivi.